Binadamu yoyote kaumbwa katika sikio lake lina tende. Hiyo tende sio ya kufuturia wala ya kula.
Tende ya sikio ama nta huzalishwa ndani ya mwili wa mwanadamu ili kulilinda sikio, kulifanya sikio kuwa laini, safi na katika hali ya usalama. Nta ya sikio haitakiwi kusafishwa, kwani kufanya hivyo kutapelekea matatizo mbalimbali katika sikio ikiwemo kutoboka kwa ngoma ya sikio, kama anavyoeleza Dr. Naufal Kasim kutoka kambi ya matibabu ya masikio iliyoandaliwa na taasisi ya ZOP.
Mtu anayesafisha masikio kikawaida tunasema yeye ndio anayejitia matatizo, kwa sababu Mungu ameliumba sikio akalipaka dawa. Sasa sisi tukilisafisha zile dawa tunazitoa, kwa hivyo ndio maana tunapata infection, grupu ya kwanza. Lakini wengine wakisafisha pia ile nta wanaisukuma ndani. Ile nta ikisukuma ndani ikijaa maji inatanuka mpaka inaziba.
Aidha, Dr. Naufal amefahamisha kuwa matumizi ya vifaa kama earphone na headphone hupelekea tatizo la uziwi ambalo halitibiki.
Uziwi unaosababishwa na earphone na headphone au kwenye madisco au ukienda harusini ukakaa chini ya speaker ili uenjoy ule mziki, ule uziwi ule hautibiki tena, na matibabu yake yatahitaji mpaka uvalishwe vipaza sauti vya masikio.
Miongoni mwa njia zinazotumika kusafisha nta ya sikio iliyoziba ni kupiga bomba, kama anavyofafanua Bi Salma Musa Idi ambaye ni mtaalamu wa afya kutoka ZOP.
Ni chombo ambacho tunaweka maji ya uvuguvugu, maji ya moto, alafu tunavuta katika bomba letu lile, alafu tunatizama katika sikio lake, tunasafisha bomba na zinatoka tende. Tende ambao zilo block.
Wakizungumzia namna walivyofaidika na huduma zilizotolewa kupitia kambi hiyo ya siku moja, baadhi ya wagonjwa waliopatiwa matibabu wamesema wameridhishwa na huduma walizopatiwa katika kambi hiyo, huku wakitaka jamii kuitumia fursa kama hizo zinapojitokeza.
Tatizo lilikuwa kama lafika kama miezi miwili, sasa hivi najisikia vizuri alhamdulillah.
Wasikae kitako wakawa masikio yanauma wakajichokoa masikio. Dokta keshasema lipelekwe sikio hospitali, hospitali ndo utapata huduma ya sikio lako.
Tunashukuru sana na waendelee hivi hivi. Mungu ajalie wazidi kuwa na roho ya imani hivi hivi kama madokta, na pia na sisi tutapoenda kule Mnazi Mmoja tukakosa hivi vituo vyetu ambao kupewa matibabu, tunapoenda kule na sisi tunashauri watupokee moja kwa moja.
Washauri wananchi wote kwamba wanapopata fursa kama hizi wazitumie, kwa sababu wanapofika hapa matatizo yao yanapatiwa ufumbuzi, na kama inakuwa makubwa zaidi yanashughulikiwa kadri inavyowezekana, na upokezi pia ni mzuri sana.
Sikio ni miongoni kati ya kiungo muhimu kinachounganisha mawasiliano ya usikivu. Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali zilizofanywa duniani kote, zimeonyesha kuwa watu wengi wapo katika hatari ya kupata matatizo ya usikivu. Hali hiyo inakuja kutokana na watu kutochukua tahadhari za kulitunza sikio. Hivyo ni muhimu kwa kila mmoja katika jamii kuhakikisha anafata maelekezo ya wataalamu wa afya ili kujikinga na madhara mbalimbali yanayoweza kujitokeza ikiwemo kupata tatizo la uziwi.